Nianze kwa kushukuru sana Wizara ya Fedha kwa kuja na mfumo huu mzuri sana wa masuala ya malipo serikalini. Mimi nimepitishwa kwenye huu mfumo, kwa kweli ni mzuri, mimi nimeupenda, na nikadhani kitendo cha ninyi pia kufahamu inaweza ikawa ni chachu nzuri zaidi, kwa sababu sasa mtasambaza hiyo teknolojia katika taasisi zetu na pia katika matawi yetu. Mpango huu wa kutumia mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya malipo, makusanyo na vitu kama hivyo inaongeza tija sana katika masuala ya usimamizi wa fedha, lakini pia kupata zile taarifa. Na nilipokuwa naongea na watu wa fedha wakaniambia iko pia compatible na IFRS na IPSAS, kwa hiyo hata zile taarifa kutayarishwa inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo nisisitize kwamba ni jambo ambalo ni vyema mkalipa kipaumbele kadri inavyowezekana. Msije tu kwa kuwa mmeambiwa mje, lakini mje kwa sababu ni jambo ambalo litasaidia sio tu taasisi zetu, lakini hata serikali kuu kwa ujumla. Kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikisisitiza na tunaendelea kusisitiza kwamba mifumo ya TEHAMA itumike katika makusanyo na pia katika malipo, na pia watu wasitumie fedha mbichi. Wanaweza kula nyama mbichi lakini wasile pesa mbichi. Ni vyema fedha ya serikali iingie kwanza kwenye mfumo ndipo ianze kutoka. Sasa nayo mifumo hii ikianza kutumika ya malipo inakuwa ni jambo la maana zaidi. Lakini nashukuru sana mwitikio wa taasisi, naona ni mzuri sana. Sisi tunachoamini mara zote ni kwamba ninyi watu wa fedha mkifanya jambo jema, mkifanya kazi yenu vizuri, ufanisi wa taasisi unakwenda vizuri. Mambo matatu ambayo ningeweza kuwaambia. Moja ni kwamba tumieni hii kama fursa. Kuhudhuria mafunzo haya ni fursa, kwa sababu ukiongeza utaalamu huu utakuwa nao wewe. Sio kwamba ukiwa nao siku ukiondoka kwenye taasisi unatuachia utaalamu kaiza. Hapana, unabaki nao, si ndio bwana? Lakini la pili, niombe sana mkawaambia kuwa taasisi wale ambao hawapo, ukiacha bodi ya maziwa ambao wako hapa, msiache kuwekeza katika ICT, hasa inayoshughulika na masuala ya fedha. Ni eneo ambalo kwa muda mrefu ilikuwa imesahaulika, lakini nafurahi kwamba Wizara ya Fedha kwa kweli chini ya Katibu Mkuu Dr. James amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba masuala ya TEHAMA yanatumika, na mimi nampongeza sana na tumeona matokeo yake. Sisi katika sekta ya mifugo, TEHAMA imetufanyia mageuzi ya kutisha. Wakati tunatumia mifumo manyo, baadhi ya mnada ambao sitaji jina lake, lakini kwa kanda ya Ziwa tulikuwa tunakusanya 720,000 kwa siku. Tulipoingiza mifumo ya TEHAMA tukakusanya milioni 7.5 kwa siku, zaidi ya mara 10. Sasa hayo yalikuwa ni makusanyo. Furaha ya Musa sasa inakuja kutuhakikishia kwamba hata masuala ya malipo nayo yanakuwa ya kidijitali. Transaction tutakayoifanya leo 2020, 2030, you can easily retrieve. Kwa sababu kwenye financial management retrieval function ya muhimu na accuracy, kwamba uweze kuona kile hasa ambacho kimefanyika. Matarajio yangu ni kwamba baada ya ninyi kufahamu haya mambo, mambo yetu ya malipo kule yatakuwa yanakwenda vizuri, masuala ya matumizi au malipo yasiyokuwa na utaratibu hayatakuwepo. Na uzuri ni kwamba mimi nimeruhusiwa, naweza kuwa naona sasa kila kitu kinachoendelea.
Wiki hii tunajifunza sasa namna gani ya kutumia mfumo, kwa maana mahitaji yote yako kwenye mfumo, wanatakiwa login waweze kuiona kama ni TVLA TALIRI waione kwenye mfumo, na vile vile zile account na mambo mengine waweze kuwa yanaainishwa kwenye mfumo. Kwa hiyo watajifunza sasa. Wiki hii walikuwa na import budget sasa. Wiki iliyopita walikuwa na define ile budget namna gani itakaa kwenye mfumo, zile segment na kadhalika. Leo tulikuwa tunaendelea nalo zoezi la budget na namna gani ya kuhamisha sasa fedha ili ziweze kuonekana kwenye mfumo, na pia tutaendelea sasa na zile taratibu nzima za ulipaji na namna gani ya kuandaa zile nyaraka zote za kifedha. Sasa baada ya zoezi kukamilika, inatakiwa sasa kule kwenye taasisi waanze kutumia mfumo.
Sasa tulikaa wiki iliyopita na wenzetu wa Wizara ya Fedha, walisema lazima hizi taasisi sasa kwa ujumla, kwa umoja wake wahakikishe kwamba wameunganishwa kwenye miundombinu ya serikali, sababu mfumo unapatikana tu kwenye miundombinu ya serikali. Sasa hizi taasisi zetu zina vituo tofauti tofauti, na lengo ni taasisi nzima itumie mfumo wa MUSE, kwa maana ya kama ni ofisi iko labda Mwanza au wapi, pia waweze kupata access, ule mhasibu wa kule kwenye taasisi aliyoko kituoni naye aweze ku access mfumo. Sasa ndio hilo jukumu ambalo tunalo mbele yetu la kuhakikisha kwamba tunaainisha mahitaji ya hizi taasisi zote kwa vituo vyote ili ziweze kuunganishwa na mfumo wa serikali.
Kwa kweli mimi naomba nikushukuru sana, pamoja na namuita coordinator HICT wa wizara yetu. Bila juhudi zenu nafikiri tusingekuwepo hapa. Sasa wewe umeshasema kwamba tuende tuanalyze, tuangalie tumekwama, tutakwama wapi, tutakapokwama tutakueleza. Kwa hiyo sasa hivi sasa wala haipendezi kuanza kuongea kwamba hatuna hiki hatuna hiki, wakati tayari wewe umeshatuonyesha mwanga. Mheshimiwa mweupe tunauona huko mbele kwamba huko sasa tukitoka hapa tunaenda kufanya analysis kinachotakiwa, na pale tutakapokwama tunashukuru kweli mheshimiwa, umesema utashuka kama mwewe.